Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wetu pamoja na viongozi wote na wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi tuliokusanyika hapa, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na mimi niungane walionitangulia kupaza sauti yangu kwa ajili ya kuwaombea kura wagombea wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa pamoja na kukiombea kura chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kabla ya kuomba kura kwa mmoja mmoja, naomba nitumie muda mchache sana, Mheshimiwa Rais pamoja na mgombea wetu, kuzungumza mambo machache sana. Na haya zaidi nitawakumbusha wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini nitawakumbusha na wananchi wenzetu wote, hasa wapenda maendeleo. Tarehe 29 tunakwenda kufanya maamuzi yatakayoweza kukaa ndani ya miaka 5 kwa ajili ya nchi yetu. Niwasihi sana na niwaombe sana wanachama wenzangu wa CCM, wananchi wote wapenda maendeleo wa Zanzibar na hata wa Tanzania wote, twendeni tukafanye maamuzi sahihi ya kukichagua Chama cha Mapinduzi. Nataka niwakumbushe wananchi wa nchi hii walio wengi na ni wote karibu, wanachohitaji ni maendeleo. Wanachohitaji si chuki, wanachohitaji si ubaguzi, wanachohitaji si mifarakano. Wananchi wa nchi hii wanahitaji maendeleo. Na ndio maana leo tunasimama kuwaombea kura wagombea wetu wa CCM, ukiwemo wewe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu na wewe umekuwa muumini, mhubiri na msimamizi usiyechoka kukemea ubaguzi, kusimamia amani, kuamini katika utulivu, kuamini katika mshikamano na maendeleo ya watu wote. Na ndio maana leo tunasema tuichague CCM tukiamini ndio chama pekee ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilichobakia kinachoonekana kuwa na sura ya kitaifa. Tunapohubiri ubaguzi, tuulizane, nani aliwahi kumwandikia barua Mwenyezi Mungu kusema yeye aje duniani kwa kabila fulani, kwa rangi fulani, kwa muonekano fulani? Tunapohubiri siasa tusifike mahala tukaingilia hata mipango ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, mimi nilitarajia wenzetu wangekuwa wanasema Dr. Hussein Ali Mwinyi na CCM wamejenga hospitali katika kila wilaya, sisi tutajenga hospitali katika kila wadi. Matarajio yetu ilikuwa waseme Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na CCM wameweza kujenga masoko ya ghorofa, wamejenga barabara hapa Micheweni na maeneo mengine mpaka baharini huko, sisi tutajenga mpaka kwenye nyumba zenu. Hizi ndio zingekuwa siasa safi, siasa ambazo zingembeba mnyonge, zingembeba mwenye kupata na yule yeyote ambaye ana matumaini mema na nchi hii. Siasa zetu tuweke akiba, kuna Mungu pia. Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, nataka nimalizie kabla ya kuomba kura kwa kusema jambo moja la mwisho. Nchi yetu hii, wakati mwingine mazuri hayasemwi kwa kukozeshewa. Yale mabaya ndiyo yanakozeshewa, yale ya kukosea ndiyo yanakuwa yanapigiwa mstari. Kazi ulioifanya, mimi na wengine wengi, wala hatukutarajia kama hata ungefanya kampeni, lakini ungechaguliwa tu ukaendelea kuiongoza Zanzibar. Leo hapa Micheweni, ukienda nyuma hapa kuna hospitali ya wilaya, ukisogea mbele kuna shule ya ghorofa, ukienda huku kuna bandari, ukienda kule kuna barabara. Wenzetu wangekuja hapa wakasema huyu kajenga hospitali hapo nyuma, sio tutajenga hospitali pale. Hiyo ndio siasa. Matarajio ya kila mmoja ilikuwa itoshe tu Dr. Hussein Ali Mwinyi Ni mgombea urais kupitia CCM, tusubiri uchaguzi, tuendelee kukupa dhamana ya kuendelea kuongoza. Lakini leo inapofika mahala watu wanazungumza kana kwamba nchi hii miaka 5 iliyopita hakuna kilichofanyika.
Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.
CCM oye! Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, nimepewa dakika 3 na naamini zimemalizika au zinakaribia kumalizika. Niwaombe sana wananchi wenzangu, si tu wana CCM, sote. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila, maendeleo hayana dini, wala maendeleo hayana eneo. Ni kama amani. Twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi tukiamini kwamba kitaleta maendeleo ambayo yatamgusa kila mmoja wetu. Nataka niendelee kukutia moyo na kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, wengi wameshasema, lakini nataka na mimi niseme, urais na dhamana zote za uongozi anatoa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya watu wake. Utaendelea kuwa rais kwa sababu umetenda mema, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kupitia watu wake utachaguliwa kwa kura nyingi sana.
Wananchi wa Zanzibar wanataka mambo mawili: wanataka amani katika nchi, wanataka maendeleo.
CCM oye! Baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru na sasa niombe sana kwa heshima zote, na nitaomba japo tupunge mkono, nimwombee kura kwa unyenyekevu mkubwa mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtamchagua? Mtamchagua?
Kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa.
Dr. Mwinyi ameshachaguliwa na hiyo ehe tunaiona sasa. Maendeleo kila kona, mabarabara, mashule, vitendo vina sauti kuliko maneno. Nimwombee kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais kwa nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtamchagua? Mtamchagua? Naomba niwaombee kura wagombea wetu wote kwa nafasi za ubunge, wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wawakilishi na madiwani, ili safu hii ikaende kuipeleka nchi yetu mbali zaidi kimaendeleo na katika suala zima la kuendeleza amani, umoja, utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza. CCM oye!